Wiki zilizopita msanii Diamond Platnumz alikuwa kwenye headline sana. Hii ni baada ya Chris Brown kucheza ngoma ya Komasava. Sasa baadhi ya wasanii walijitokeza na kumpongeza Diamond Platnumz akiwepo Zuchu, Mbosso, lakini pia Jinako, Jux pamoja na Roma pamoja na wasanii wengine wengi walijitokeza kumpongeza Diamond Platnumz kwa kuendelea kufanya mziki mzuri ambao umekuwa ukionekana. Sasa huyu hapa ni King Kiba, Ali Kiba, ambaye aliulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz baada ya Chris Brown kucheza Komasava. So Ali Kiba, hii ina maana gani kwenye mziki wa Tanzania? Ina maana gani kwa Diamond Platnumz, kwa Chris Brown kucheza ngoma ya Komasava? Majibu ya Ali Kiba haya hapa.
Ya ukafanya kitu kama nilivyokuwa nimesema. This time Diamond amefanya kitu kizuri. Na anafanyaga vitu vizuri, lakini amefanya kitu kizuri na kimewagusa wale watu. Sijajua ilikuwaje, lakini kiukweli hata mimi mwenyewe nimefurahi kuona Chris Brown anacheza muziki wa Diamond. Ni Bongo Flava, ni mwanamuziki kutoka kwetu, tunajivunia. Umeelewa? So hata mimi mwenyewe ningetamani pia kuona msanii kutoka nje anacheza ngoma yangu, umeelewa, ya msanii mwingine pia mwingine, lakini wa Tanzania, umeelewa? Hicho ni kitu kikubwa kwetu, kizuri, hatuko kinyonge na tunaonekana tunafanya kazi kweli. Na muziki tumekweli tunaofanya. Nitakwambia kitu kidogo. Sio, unajua ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka matabaka. Yes. Usifikiri, unaweza ukawa unapendwa afu ukawa hujui unapendewa nini. Si unanielewa? Lakini unaweza ukawa unachukiwa afu usijue unachukiwa nini. Umeelewa?
Sure.
Lakini kilichokifanyika kwa wasanii ni kule kutofautisha, kila mtu anafanya commercial, mwingine anafanya muziki, mwingine, unajua watu wanatofautiana. Inatokana na talent ya mtu. Na sometimes kuna wasanii wanafanya muziki na kuna wengine wanafanya biashara. Umeelewa? So the way ulivyojiweka ndivyo hivyo utakavyo deserve kupokea. Umeelewa? So mi binafsi nitajitahidi kufanya kama wanavyohitaji. That's why nimeswitch katika muziki ambao nafanyaga mara nyingine. Nilifanya amapiano nakumbuka, na ikaniintroduce vizuri tu na watu wakapenda. Lakini furaha yangu zaidi ni kufanya muziki kweli. Umeelewa? So ninapohitajika kufanya muziki commercial, nitafanya muziki commercial na watu wata
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.